Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo tunaarifiwa kwamba majeruhi zaidi ya 100 walipelekwa katika hospitali kuu ya Kenyatta hapo jana kufuatia maandamano. Kutaka kujua taswira kamili ya hali ilivyo katika hospitali hiyo, tunaungana na mwandishi wetu mpya kabisa Willy Lusige atupashe ni yapi yanayojiri. Lusige.
Naam, swali na watazamaji wetu, tungali tumejenga kibanda katika hospitali ya kitaifa ya rufaa ya Kenyatta ambapo wale majeruhi wa jana kutokana na yale maandamano yaliyokuwepo ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024 waliweza, tunajua kulikuwa na yale maandamano na kulikuwa na majeruhi na wote walikuwa wanaletwa kwenye hospitali hii ya Kenyatta ambapo kutokana na zile takwimu ambazo tumeweza kupewa ni watu 165 majeruhi walioweza kuwasilishwa katika hospitali ya Kenyatta kuanzia jana mida ya saa 5 hadi usiku wa manane. Na tulipokuwa tunaondoka katika hospitali hii hapo jana idadi ilikuwa 120, lakini leo hii usimamizi wa hospitali ya Kenyatta umetufahamisha rasmi kwamba waliweza kuwahudumia majeruhi 165, wakaweza kuwatibu 72 na kuweza kuwaruhusu kwenda nyumbani, manake wale walikuwa na majeraha ambayo hayakuwa ya ndani kwa ndani. Lakini wale wengine waliosalia 24 wameweza kufanyiwa upasuaji tayari, manake walikuwa katika ile hali ya ateate, na wale wengine wanane ambao huenda walijeruhiwa vibaya wanasubiri kuweza kufanyiwa upasuaji. Na kando na hayo pia waliweza kusema kuna watu watatu ambao waliweza kufariki ambao tayari miili yao imeweza kuletwa katika chumba hiki cha kuwahifadhi wafu katika hospitali ya Kenyatta wakiweza kusubiri kuweza kufanyiwa upasuaji na wanapatholojia. Na kando na hayo wa ndugu jamaa na marafiki kuweza kufika hapa ili kuweza kufanikisha mchakato huo wa kufanyiwa upasuaji. Lakini la msingi zaidi, hospitali ya Kenyatta inasema licha ya kwamba hiki ni kisa cha kwanza cha wao kuweza kushuhudia idadi kubwa kama hii ya watu waliojeruhiwa, wanasema wameweza kufanya kila jitihada kuweza kuhakikisha kwamba majeruhi wote waliofika waliweza kupata matibabu, na wale ambao bado hali zao ni hatihati wanafanya kila wawezalo kuweza kuwahudumia. Lakini hospitali ya rufaa ya Kenyatta inaomba Wakenya kuweza kujitokeza kwa wingi ili kuja kuweza kutoa damu, maanake wana changamoto za damu kwa kuwa wengi wa wale majeruhi wanahitaji kufanyiwa zaidi ya upasuaji mmoja ambapo damu kwa kiasi kikubwa inahitajika, na wanasema hiyo tu ndo changamoto ambayo wanapitia kwa sasa, wakiomba Wakenya kujitokeza kwa wingi kuja hapa kuweza kutoa damu yao ili kuweza kuokoa maisha ya wale ambao wanapigania uhai wao hapa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta. La msingi zaidi na la muhimu zaidi pia ni kuweza kugusia kwamba kulikuwa na wale majeruhi wa usiku waliotoka eneo la Githurai, eneo ambalo ni mojawapo ya kikandamnasi cha jiji la Nairobi, ambapo tunafahamishwa kwamba kulikuwa na machafuko, vuta nikuvute usiku mzima baina ya waandamanaji na maafisa wa polisi, na watu wengine 15 wa ziada waliweza kujeruhiwa na wao pia wameweza kuletwa hapa katika hospitali ya Kenyatta wakisubiri kuweza kupata matibabu na kuweza kupata nafuu. Kwa hivyo kile ambacho tunafanya hapa tu ni kuweza kufuatilia hatua za mwisho mwisho za hospitali kuweza kujumuisha idadi ya mwisho ya wale ambao waliweza kufika hapa kama majeruhi, wale waliofariki, na nilivyosema ni watatu tu wameweza kufariki, wawili walifika kama tayari washafariki, lakini mmoja aliweza kufariki wakati alipokuwa anapokea matibabu katika hospitali ya rufaa hapa Kenyatta. Swale.
Naam, asante sana Willy Lusige kutoka hospitali ya Kenyatta. Tukielekea Nyeri ni kwamba mfanyabiashara maarufu katika kaunti hiyo na ambaye pia ni mbunge wa Kieni George Wainaina, Njoroge Wainaina anakadiria